Forward with real menace here.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Yes. Okay, Wanavumbua TV. Oi, oi, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tupo katika viunga vile vile, viunga vile vile vitamu vile vile vya mafuriko, viunga vile vile vya Yanga Sport Club, viunga vile vile vya Kaunda, viunga vile vile vya Yanga Sport Club. Kwa habari iliyo nzuri na habari iliyokuwa breaking news katika viwanja vya Yanga Sport Club ni kuhusu hili tunaotaka kuongea. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na hii ni habari ambayo imekuwa njema na nzuri sana. Kwa mimi kama Mwanavumbua TV na mwanaripota wa Vumbua TV nakuja na habari hii hapa. Okay, Ngasa anajiita Mrisho Ngasa. Mrisho Ngasa bwana ameamua kumkaribisha mchezaji mwenzie murwa sana ambaye anaitwa mchezaji anaitwa Niyonzima, Haruna Niyonzima. Unajua Mrisho Ngasa na Haruna Niyonzima ni wamecheza Yanga, na uongo mbaya kipindi hicho Haruna Niyonzima alikuwa anacheza sana, lakini jina la Ngasa lilikuwa ni kubwa. Jina la Ngasa lilikuwa ni kubwa, maana Ngasa alikuwa ni mawenge, yani alikuwa ni hatari, wanasema alikuwa ni noma, akikamata mpira kumkaba mpira na kukimbia kwake ilikuwa shida. Mpaka akaenda West Ham kufanya majaribio West Ham ile. Kwa habari za Haruna Niyonzima kuja Yanga zimefikia hatima, na vile vile mchezaji mwenzie mkongwe ambaye anaitwa Mrisho Ngasa akimkaribisha Haruna Niyonzima katika viwanja vya Yanga Sport Club. Habari hii tumeikuta na si leo tumeamua tuongee ili tuwajulishe nyie Wanavumbua TV ambao mnatufuatilia kila leo. Kweli dirisha dogo limeshafunguliwa, sasa utasikia sana ya Simba na Yanga, maana hizo timu ndizo zinazoshika hata vyombo vya habari kuongelewa zaidi. Haruna Niyonzima ni mchezaji ambaye ameanza muda kuongelewa na Yanga baada tu ya kucheza mechi ya kirafiki Tanzania, timu ya taifa Tanzania na timu yao ya Rwanda. Pale pale tu ndipo akaanza kuongelewa Haruna Niyonzima, maana kuna kiongozi wa Yanga alienda kumfuata Haruna Niyonzima kule kipindi hicho kule kwao Rwanda. Kwa Haruna Niyonzima inasemekana na ni kweli ametia saini katika Yanga Sport Club. Haruna Niyonzima ametia saini Yanga Sport Club na kusema asante sana wana Yanga kumrudisha Yanga Sport Club. Kwa hiyo sisi hatuna mambo mengi sana ya kuongea zaidi ya kuwashukuru wana Yanga kuwarudishia kipenzi cha mashabiki wao ambaye anaitwa Haruna Niyonzima. Kwa Haruna Niyonzima anarudi Yanga kwa ajili ya kutumikia miaka mitatu kama tulivyoambiwa, miaka mitatu, na atasitafia hapo hapo kulingana na umri wake. Haruna Niyonzima sasa hivi ana miaka 34. Kwa miaka mitatu jumlisha 34 itakuwa ni miaka 37. Katika mpira hapo ndo tunamuaga, tunasema huyu mzee wa kulea watoto. Haruna Niyonzima imefikia tamati ya kwamba yeye anaenda Yanga baada ya kuona kwamba uwezekano wa kutoa Yanga upo na uwezekano wa kupata namba upo, maana alivyoenda Simba Sport Club viungo ni wengi na alishindwa kucheza kuonyesha manjonjo yake na alipata majeruhi mengi mengi akiwa Yanga. Tamani kwenda Yanga. Mambo ya mpira, alisema mambo ya mpira yana mambo mengi, kama alivyosema Haruna Niyonzima kuwa yeye ana uwezo wa kwenda Yanga endapo Yanga wapo vizuri, na kauli yake ya maneno alisema ni kuheshimu tu mkataba. Haruna Niyonzima ameongea kwamba ataheshimu mkataba yeye kama mchezaji kwa kucheza na kujituma, ila wafurahisha wana Yanga, ila viongozi wa Yanga wakae chonjo kwa kuheshimu mkataba wake, kwamba maslahi yake kama wataandikiwa kwenye karatasi pale ya mkataba wake kwamba aweze kulipwa kama inavyotakiwa. Kama hivyo tulivyoongea sisi Wanavumbua TV, hatujawahi bahatisha, tunaanzisha sisi, wengine wanafuata, manake sisi tupo karibu sana na Yanga kuliko TV yoyote sana. Wengi wao wanasema sisi ni wasemaji wa Yanga, kumbe sisi tunataka nyie mtupate sisi ili kuwa Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Forward with real menace here. Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.